Ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 20 na mstari wa 31 kwamba hizi imeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini hivyo muwe na uzima wa milele. Kwa injili yenye uzima imekataliwa. Leo bado watu kuingizwa katika imani kwa njia ya kumwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, wanaingizwa katika imani kwa kukiri utatu. Unaapishwa kwa utatu, unanyosha mkono wa kulia, ndio nami unafunga kiapo kabisa, ukivunja hapo unafuta ushirika.
Naamini.
Yaani ukimkiri Yesu ni mwana wa Mungu, umetambua ulimwengu huu una Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyotumwa, na huo ndio uzima wa milele.
Mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, leo tupo hapa kwa ajili ya kujadili juu ya roho. Roho unajua imekuwa ni somo ambalo linatakiwa tufundishwe na tulielewe vizuri. Kama Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho wa Bwana, tunaambiwaga haya maneno tofauti tofauti. Roho wa Mungu tunaambiwa mara nyingi kwa tofauti tofauti. Tungetamani sana leo tujue. Tupo na Mwalimu Massawe Jeff hapa, huyu ambaye ni mwalimu vile vile mhubiri, mchambuzi wa mambo mbalimbali ya kijamii na kisiasa. Sio mbaya leo tukijifunza kutoka kwake. Mwalimu, ana habari ya leo.
Asante sana.
Tungetamani kwanza leo tujifunze kutoka kwako hasa juu ya roho.
Oh, asante sana. Kwanza ni wasalimu wasikilizaji wetu habari za muda huu. Asante kwa swali lako zuri kwamba nafikiri umelijenga kwa sababu mara nyingi unanioji kuhusu habari ya Mungu Baba na Mwana Yesu Kristo.
Ndio.
Ya, issue ya Roho Mtakatifu ina majibu mazuri tu kama tukienda kwa mtazamo wa kibiblia. Na kwa sababu umeniuliza kulingana na imani yangu bila shaka.
Ndio.
Roho Mtakatifu ni nani? Katika swala la ulimwengu wa Kikristo, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu katika ulimwengu wa Kikristo au wa madhehebu.
Ndio. Okay. Ndio.
Ila katika Biblia Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu.
Ndio. Okay.
Ndio.
Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu, lakini katika ulimwengu tu wa Kikristo wa madhehebu wa makanisa tunasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu.
Pia leo umeweka hoja nzuri hapo. Katika ulimwengu wa Kikristo Roho Mtakatifu ni roho,
Ndio, ni nafsi ya tatu.
ni nafsi ya tatu ya Mungu.
Okay.
Ama jina lingine linaitwa Mungu Roho Mtakatifu.
Okay.
Katika ulimwengu
Wa Kikristo madhehebu, doctrine.
wa madhehebu yote, si yote lakini ni doctrine. Kuna baadhi ya madhehebu machache ambao waamini hicho kitu. Kwa hiyo kusema katika utatu, mfano katika msingi wa kanisa Katoliki ambao ni kanisa mama wa madhehebu, katika ile katekisimu ya ufupisho wa makini ukurasa wa 35 kipengele cha 48 nasema kwamba kanisa linakiri imani yake katika Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwamba kila nafsi, Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu.
Ndio. Ndio.
Maana kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Ukija kwa Sabato pia, katika msingi wa Kisabato, katika ule ukurasa wa 180 na 181 wa kanuni ya kanisa au mwongozo wa kanisa la Waadventista wa Sabato, katika msingi wa tano
Ndio. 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 Ndio.
unasema kuna Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu.
Roho.
Sawa sawa. Msingi wa nne Mungu Mwana, msingi wa tatu Mungu Baba.
Okay.
Sawa sawa. Hayo ni makanisa. Na kanisa la Lutheran, Methodist na mengine yako hivyo, wanaamini hivyo.
Okay.
Nafikiri hata Wakristo wanaosikiliza hapa watakuwa wanaamini hicho kitu.
Okay.
Baadhi yao, wengine wasiamini. Ila sasa kwa mujibu wa Biblia,
Ndio.
Roho Mtakatifu haitwi Mungu Roho Mtakatifu.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Anaitwa Roho wa Mungu ama Roho ya Mungu.
Okay.
Neno wa na ya ni katika lugha ya Kiswahili, ila kwenye lugha ya English imetumia lugha hii tu moja, Spirit of God, kwenye Agano la Kale na Agano Jipya.
Okay.
Ila kwenye Agano Jipya katika Kiswahili Union Version wametumia Roho wa Mungu, ila Agano la Kale katika eneo hilo wametumia Roho ya Mungu, ila kwa English ni lugha hii Spirit of God, Roho ya Mungu. Sawa sawa. Sasa nataka sasa tuende kwenye Biblia, lakini hiyo kwangu mimi alizo kunisumbua.
Okay.
Sasa wengine wanasema Roho wa Mungu wakiwaza kumtengeneza kama kitu kingine au mtu mwingine.
Okay. Mwingine.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini ukisoma ukizama kwa ndani katika Biblia utagundua zaidi kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu.
Ndio. Okay.
Hilo ndio jibu.
Sawa.
Labda tusome maandiko.
Sawa, tusome maandiko kuhusiana na hiyo Roho Mtakatifu. Ingawa nitaka niulize kabisa kabla hatujaanza kusoma maandiko, tunaweza kuzitofautisha roho. Kwa mfano tunajua kuna Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo, Roho yule ambaye anawatokea watakatifu ambaye Yesu aliahidi kutuletea.
Sasa kuna utofauti katika hayo, kwanza nitaka nijue kuhusiana.
Hakuna tofauti.
Okay.
Kwa mujibu wa Biblia ukisoma Waefeso 4:4 kuna roho mmoja.
Ndio. Okay.
Ingawa kuna roho nyingi duniani, sawa sawa.
Okay. Ndio.
Ila katika Biblia roho wa Mungu ni huyu mmoja tu, 4:4 Waefeso, roho mmoja.
Mmoja. Okay.
Hakuna roho wengi.
Kwa hiyo tukisema Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu, Roho yule aliyewatokea wale watakatifu, Roho ambaye Kristo alisema tukiwa akienda atatutumia sisi, ndio huyo huyo mmoja.
Ndio hiyo moja, hakuna mwingine.
Okay.
Naam.
Sawa, tuendelee sasa na maandiko.
Sasa nataka tunithibitishe hicho nilichokisema.
Yeah.
Kwa sababu nimeongelea upana wa imani na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Sasa tuondoke katika maeneo ya kimakanisa na katika imani za madhehebu, tuje katika msingi wa kibiblia.
Ndio.
Katika kitabu kile cha Mwanzo 1:3.
Mwanzo 1:3.
Ndio.
Sawa.
Hebu nisomee.
Mwanzo 1:3 anasema Mungu akasema iwe nuru.
Oh, ni 1:3 eh?
Mwanzo 1:2.
Tuanze 1:2. Ndio.
Nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya nani?
Ya Mungu.
Roho ya Mungu.
Ndio.
Tukisema roho ya Simulizi, inakuwa mali ya Simulizi au inakuwa ni mtu mwingine?
Ndio. Ni vile vile, yani tuseme ndio yule yule mmoja.
Ni roho yako ambayo inakuwakilisha wewe.
Ndio. Ndio.
Si ndio manake?
Ndio.
Sasa maandiko kusema roho ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa hapo kuna watu wanajenga hoja. Hata nisikie kuna mtu mmoja, mtu na mmoja, sio anaitwa nani yule, sio Medadi.
Okay.
Anachukua kwamba Mungu akasema ni Yesu.
Okay.
Ile roho ya Mungu akasema ni Mungu roho.
Okay.
Sasa haya maneno anayatoa wapi katika maandiko hiyo? Andiko liko simple tu kwamba roho ya Mungu, roho ya Massawe, roho ya Simulizi.
Okay, ngoja nijaribu kuelezea alilokuwa ananifundisha Medad Kibashasha kuhusiana na roho ya Mungu kwamba Mungu yupo kule, roho yule alitoka kawa ametulia kwenye vile vilindi vya maji. Maanake pale kulikuwa kuna roho, lakini Mungu yupo sehemu nyingine.
Sasa roho, okay. Nafikiri ndio hayo ambayo nilikuwa nasema.
Ndio.
Mtazamo wake ni wa utatu.
Oh, ndio.
Anataka ampasue pasue Mungu, amgawenye kama mafungu ya nyanya.
Ndio.
Ni makufuru tu anafanya.
Okay.
Sasa sababu Mungu ni mpana.
Ndio.
Mungu anaweza akaituma roho yake.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Yaani unajua Mungu, tunapoongelea Mungu tunaongelea uweza usiowezwa.
Okay.
Tunaongelea mambo makubwa sana.
Ndio.
Sometimes mpaka naogopa kuongea mada hizi.
Ndio.
Kwa sababu maandiko yameandika, nitatumia maandiko.
Okay.
Sasa hizi nyongeza za wanatheolojia za madhehebu ndio zinaharibu Biblia mpaka watu wanaona kama imetiwa mikono.
Ndio. Okay. Okay.
Lakini tukienda katika msingi wa Biblia tukakubaliana maandiko yanavyosema, hatutapotea. Kwa mfano tu ile tu andiko mtumishi imesema roho
Ndio. Akatulia juu ya vilindi vya maji.
ya, si akatulia roho ya nani?
Ya Mungu.
Roho ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu. Ndio.
Sasa twende hapa katika Mwanzo, katika sura ya 6 kitabu cha Mwanzo hicho.
Sura ya 6.
Ndio.
Ndio.
Soma mstari wa 3.
Mwanzo 6 mstari wa 3 anasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mwili, basi siku zote zitakuwa miaka 120.
Roho ya nani?
Ya Mungu haitashindana.
Roho yangu. Sasa kwamba roho yangu ikahuzunika.
Okay.
Nikisema roho yangu inahuzunika, hapa nimeongea kwa wingi au nafsi ya tatu umoja.
Inahuzunika. Ndio. Ndio. Ndio.
Roho soma Kiswahili. Roho yangu ikahuzuni, na maana najiongelea nani?
Inahuzunika. Wewe mwenyewe unahuzunika wewe.
Nahuzunika mimi.
Ndio.
Kwa roho yangu haitashindana na mwanadamu. Kwa ni roho ya nani? Ya Mungu. Sawa sawa. Na maana kuna Mungu na roho yake mwenyewe.
Okay.
Roho, lakini roho ya Mungu kama Massawe na roho yangu.
Okay.
Si mtu akakata roho, si ndio?
Ndio.
Na maana kuna huyo mtu mwenye hiyo roho ambayo inakatika, anakufa, sawa sawa.
Okay. Ndio.
Na roho ina kwa mjibu wa Kiebrania ina pia ina jina moja inaitwa kwa Kiebrania inaitwa ruach.
Okay.
Ruach inawakilisha pia pumzi au kan au utendaji au personality ambayo ina, sababu roho yako inawakilisha pia personality yako.
Okay. Okay.
Sababu roho yako inabeba uwewe, ule utu wako wa ndani inabeba.
Okay.
Hata Mungu anapotoa roho yake inamwakilisha yeye. Sawa sawa? Inawakilisha nafsi ya nani? Ya Mungu. Na roho yako inakuwakilisha wewe. Ingawa wewe huwezi kutuma roho yako.
Okay.
Unaweza kutuma roho yako Mwanza.
Hapana.
Kwamba ninatuma roho yangu iende Mwanza.
Hapana.
Wewe unaweza.
Siwezi.
Lakini kwa kitamasari unaweza.
Naweza nikasema roho yangu sasa hivi inawaza Mwanza au roho yangu ipo Mwanza zaidi.
Au kitamasari kwamba mtu yuko Mwanza unaongea naye bana mkeo, ambaye nimekuachia roho yangu uwe nayo. Si ndio eh?
Ndio.
Haina maana kwamba wewe umetoka, maana yake kwamba ile personality yako kwamba uko pamoja naye. Sawa sawa.
Ila kwa Mungu ni zaidi ya hicho kitu.
Okay.
Mungu katika namna ya kipekee na ya ajabu, roho yake inakuwa katika malimwengu na inakuwa ndani ya waumini.
Okay.
Na bado Mungu ikiwa mbinguni. Sasa huu ni uweza wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu mwenyewe. Na roho yake ikija inamwakilisha na inasema kama mtu mwingine, lakini ni roho yake, still inabaki kuwa ni roho yake.
Mwenyewe. Okay.
Ukisoma kitabu cha Ayubu kuanzia sura 40 utaona Mungu pia anaita upepo na umeme.
Okay.
Sema umeme uko wapi? Umeme unaitikia tuko huku.
Okay.
Sasa umeme ni nafsi.
Hapana.
Lakini unavaa unakuwa ile unavaa personification.
Ndio.
Sasa hiyo ni lugha ya kimungu. Sasa Roho Mtakatifu pia anabeba au anavaa personification ya Mungu.
Okay.
Sawa sawa, ule utu wa nini? Wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako ni Mungu yuko ndani yako kwa njia gani?
Yeah.
Ya Roho. Sawa sawa.
Okay.
Sasa tuende katika maandiko mengine.
Ndio.
Hebu tusome andiko hili. Kitabu hiki kinaitwa Danieli sura ya 2 mstari wa 2.
Danieli sura ya 2. Danieli 2:2 anasema, ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na warozi na Wakaldayo.
Hiyo ni 2:2.
Ndio.
Mstari wa kwanza.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, akatokwa na usingizi.
Na roho yake.
Ikafadhaika
Kwa hiyo ni roho ya nani?
ya Nebukadneza.
Sasa roho ya Nebukadreza ikafadhaika.
Ndio.
Je, roho ya Nebukadreza ni kitu kingine nje ya Nebukadreza?
Hapana.
Ni sehemu ya nani?
Yeye mwenyewe Nebukadneza ndo anafadhaika.
Ni sehemu ya Nebukadreza.
Ndio.
Si ndio manake?
Ndio.
Sasa kule kwenye roho ya Mungu kwamba roho ya Mungu ikahuzunika, sawa?
Ndio.
Sasa wana utatu wanamtengeneza Mungu mwingine anaitwa nini? Roho Mtakatifu.
Okay.
Lakini wanashindwa kuitengeneza roho ya Nebukadreza kuwa Nebukadreza mwingine, Nebukadreza watatu, sababu sana mwana naye roho yake inakuwa Nebukadreza wangapi?
Mwingine. Ndio.
Watatu. Sasa hiyo ni matatizo ya kiakili. Sasa Biblia ukiisoma kwa common sense na kuomba na ukaizingatia utapata picha.
Okay.
Kwa maandiko hayo, Roho Mtakatifu ni roho ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Hata Mungu ile roho anaitoa apendavyo.
Okay.
Anaweza akaimwaga, akatumwagia. Sawa sawa? Na katika hiyo roho ndio anatupa nguvu kwayo. Na katika hiyo roho yake ndio anatupa uhai sisi, anaupa ulimwengu pia uhai na kuushikilia. Kwa mfano, hebu soma kitabu kile cha Zakaria 4:4 4:6.
Zekaria 4:6 anasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Nebukadreza huyu Zerubabeli alifanya vitu vya ajabu sana, vikubwa sana. Sasa Mungu anawaambia wale watu, Zerubabeli akufanya mambo yote haya kwa uweza au kwa nguvu, bali kwa roho yangu mimi.
Ndio. Roho.
Kwa hiyo ina maana roho ya Mungu ikiingia ndani yako inakupa uweza, unafanya vitu vya ajabu. Sawa sawa?
Ndio.
Lakini pia anaweza kaimwaga.
Okay.
Yoeli 2:28.
Yoeli 2:28. Yoeli 2:28 anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Nasemaje? Umeona Mungu atamimina nini?
Roho.
Hivi kama roho ni Mungu mwingine watatu, ina maana Mungu mwingine amemimina Mungu
Yeah. Okay.
au kamwaga Mungu, inakuja hiyo?
Hapana.
Ina maana ni roho yake. Roho ina maana roho si kitu au kiumbe.
Okay.
Ingekuwa ni kiumbe kisingekuwa kinamwagwa. Sawa sawa?
Ndio.
Kwa ina maana ni roho yake. Roho anaimwaga roho kwa watu wote. Sawa sawa? Na hilo tukio lilitokea siku ya Pentecost. Kusoma sura ya 2 ya kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa kwanza mpaka 14, utaona Petro anakiri kwamba huu kumwagwa kwa roho huku kunatimiza unabii wa Yoeli kwamba siku za mwisho Mungu ataimwaga roho yake.
Ndio. Ndio. Okay. Yake.
Sawa sawa?
Sawa.
Kwa hiyo roho ya Mungu inamwaga. Lakini ushasikia maandiko yanasema Baba akamwagwa au Mungu akamwaga Yesu.
Hapana. Hapana.
Sababu Yesu na Baba ni nafsi ambazo ni being, yani nikisema wana utu.
Okay.
Yani ni wana maumbo, yani ni wanaonekana katika hali ya asili au hali halisi.
Okay. Okay.
Sawa sawa? Kwa maana hakuna maandiko yoyote kwamba roho alitokea. Unanipata vizuri eh?
Nakupata.
Kama roho akatokea kama vile Yesu alivyotokea na akanena, hapana. Roho anapokuwa ananena, ina maana roho ya Mungu inaingia ndani yako, sawa sawa?
Ndio.
Ndio inanena.
Lakini haiwezi kutokea hapo nje kama amekuja katika taswira fulani akanena. Hapana. Anaingia ndani ya mtu ananena. Ina maana ni Mungu ananena ndani yetu sisi kwa njia ya nini?
Ya Roho.
Ya Roho.
Yeah.
Sawa sawa?
Ndio.
Au Baba anakaa ndani yetu kwa njia nani? Ya Roho.
Ya Roho.
Kwa hiyo Mungu ndo ananena kwa njia ya Roho wake.
Yeah.
Umenipata vizuri eh?
Ndio.
Lakini Yesu anatokea live na anazungumza. Na Mungu Baba anaongea moja kwa moja live, sababu yeye ni nafsi inayoonekana. Si kwa maana ya kumuona, maana ni uharisi. Mungu Baba ni iko harisi, ana umbo.
Yeah.
Inashtua kidogo hiyo.
Ndio.
Ana umbo. Ukisoma Danieli sura ya 7 mstari ule wa 9 utaona mzee wa siku ameketi kwenye kiti cha nini? Cha enzi.
Okay.
Na nywele zake ni nyeupe kama sufi, na mavazi yake kwa ni meupe sana. Alafu baadaye akatokea mtu mfano wa mwanadamu, akamsogelea yule mzee wa siku, akapewa mamlaka na uwezo ili kila kabila na jamii imtumikie.
Ndio.
Huyo mtu ni Yesu Kristo.
Okay.
Ndio alipewa mamlaka.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona Baba na Mwana wanafanyaje? Wanaonekana wanaonekana dhahiri wakiwa na maumbo.
Ndio.
Na siku ya mwisho tutaenda kuwaona Baba na nani?
Na Mwana.
Na Mwana. Lakini hakuna sehemu yoyote Roho Mtakatifu alipoonekana na umbile.
Okay.
Kwamba naye ameketi kwenye kiti. Hapo tunapata picha kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Mimi nikija kwako hapo wewe una roho, lakini nitakuona wewe. Sawa sawa? Siwezi kuiona roho yako. Kwa hiyo roho ya Mungu huwezi kuiona kwa macho.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tuje katika comparison nyingine ili nikuthibitishie nilichokisema.
Ndio. Okay.
Katika maandiko matakatifu utaona katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 3 mstari ule wa 16 na 17.
Ndio. Ndio. Okay.
Nataka tujenge hoja hapo.
Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 anasema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara aliibuka kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua na kutua juu yake.
Hapo kwa hiyo hapo endelea kusoma maandiko. Na sauti kutoka wapi?
Mbinguni. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Kwa hiyo Yesu akiwa wapi?
Akiwa ulimwenguni anabatizwa.
Na Roho Mtakatifu akashuka kama nini? Kama hua juu yake.
Hua, tunamwona Roho sasa mwenye umbo.
Roho ya Mungu ikashuka kama hua.
Ndio. Ndio.
Kama si kwamba ni hua, kama hua.
Hua. Hua
Sasa sijui alionaje mtazamo ule, lakini sasa baadaye sauti ikatoka wapi?
mbinguni, mpendwa naye
Huyu ni mwanangu naipendezwa. Kwa ni roho ya nani? Roho wa Mungu.
wa Mungu.
Lakini sasa hii ni neno lile lile moja tu, Spirit of God, ukilisoma.
Ngoja hapo kwenye kama hua. Maana yake pale hakushuka hua, kwa sababu hata tukionaga picha tunaonaga ni njiwa amechorwa kabisa.
Roho Mtakatifu si njiwa.
Hakushuka, yani kwamba hakuivaa ile tuseme lile umbo la njiwa.
Nimesema kama.
Kwa hiyo alishuka kama njiwa.
Kama hua. Kama hua.
Kwa hiyo alionekana maana.
No, aliona hata pale siku ya Pentecost si ilishuka moto.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa kwenye ndio maana nakwambia kwamba issue ya Roho Mtakatifu au issue ya Roho ya Mungu au Roho wa Mungu ni issue pana.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa sikia huyo Roho wa Mungu aliyeshuka. Roho wa Mungu?
Aliyeshuka.
Sasa sikia vizuri hapa.
Okay.
Ili sasa hapo watu wakajenga, oh, simuona hapo. Huyo ni Mungu mwingine ameshuka.
Ndio.
Akashuka juu ya Yesu.
Ndio.
Biblia isemi kwamba alivyoshuka ni maana Mungu pale alikuwa amemtia Yesu mafuta kwa roho yake.
Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Amemtia Yesu mafuta kwa nini? Kwa roho yake. Hebu soma 10:38 Matendo.
Matendo 10 mstari wa 38 anasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Habari za Yesu wa Nazareti. Asante. Mungu alikuwa pamoja.
Naye.
Ina maana Mungu alimtia Yesu mafuta kwa roho. Wakati Yesu anabatizwa, roho ya Mungu ilimshukia nani?
Yes.
Yesu. Na unabii ukatimia. Sawa sawa. Kwa hiyo Mungu amemtia mafuta kwa roho. Hebu soma 61 Isaya mstari wa kwanza.
Isaya 61 mstari wa kwanza anasema hivi: Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Tulia. Kumbe kuna roho wa Bwana, roho ya nani?
Ya Bwana, ya Mungu, Roho ya Bwana Mungu.
Roho ya nani? Si ndio? Roho ya Bwana Mungu.
Mungu.
Roho ya Bwana Mungu.
Mungu.
Naomba turudie tena, roho ya Bwana Mungu i juu yangu, maana Bwana Mungu amenitia nini?
Bwana Mungu hii juu yangu.
Mafuta. Sawa sawa. Kwa katika ile Mathayo 3:16 na 17, Bwana Mungu amemtia mwanae nini?
Mafuta.
Mafuta kuwa Masihi. Kwa anamtia mafuta kwa Roho. Ndio katika hiyo Matendo 10:38 sema kuna habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia nini? Mafuta kwa Roho. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa maana Roho anapokuwa anakuja juu yako anakupa mpako wa Mungu.
Okay.
Sema ndio maana Yesu akaanza kutenda kazi ya nani? Ya Mungu na miujiza na mambo makubwa, sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa alikuwaje pamoja naye? Kwa njia gani? Ya Roho. Kwa Mungu anakuwa pamoja na sisi kwa njia ya Roho wake. Hebu soma andiko hili.
Ndio.
Kitabu kile cha nafikiri kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana 3:24.
Ndio. Sawa. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:24 anasema hivi, naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Kumbe anayekaa ndani yetu ni nani?
Roho. Manake Mungu anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Kwa Mungu ndo anakaa ndani kwa njia si kwamba Roho ndo anakaa ndani, Mungu Roho anakaa ndani yetu.
Yetu ya Roho.
Sawa sawa?
Okay.
Atukaliwe na Mungu mwingine ndio Mungu Roho. Kama unakaliwa ndani yako na Mungu mwingine, basi utakuwa umeenda kinyume cha Biblia.
Okay.
Sababu Mungu ndo amemtuma Yesu. Na Mungu ndo anataka akae ndani yetu.
Yes.
Kwa anakaa ndani yetu kwa njia ya Roho, si Mungu anakuja mzima mzima, uwezo ukamhifadhi Mungu.
Hapana.
Wewe Mungu anaendelea kuwekwa mbinguni kwa mujibu wa 9:6 kitabu kile cha Mathayo. Salini hivi, baba yetu aliye wapi?
Mbinguni.
Kwa hiyo baba yetu yuko wapi?
Mbinguni.
Lakini anakuwa ndani yetu kwa njia gani?
Ya Roho.
Ya Roho wake au roho yake kwa jina lingine.
Okay.
Sawa sawa. Na huyo Roho ndo alimpa Kristo. Kwa hiyo Roho akaja kwa jina la nani?
Okay.
La Kristo. Maana pia anaitwa Roho wa Kristo. Kwa nimejibu swali lako pale kwamba huyu Roho wa Kristo si Roho wa Mungu, je, ni huyo mmoja au Roho Mtakatifu ni huyo mmoja?
Okay. Yaani kwamba sasa sisi tunakuwa tuna roho wa Kristo au tuna roho wa Mungu?
Iko namna hii. Roho Mtakatifu ambayo ni roho ya Baba inaitwa Roho wa Kristo kwa sababu ilikuja kwa jina la nani?
Ndio. La Kristo.
La Kristo.
Okay.
Yaani Baba alitoa roho yake tena kwa mwanae katika ile kitabu cha Mathayo sura ya ngapi? Ya 3.
Okay.
Na mwanae pia akatuombea kwa Baba tumpokee nini? Huyo Roho. Na huyo Roho sababu ni kazi ya mwanae, kwa anakuja kuisimamia kwa jina la nani? La Kristo. Anakaimu. Sawa sawa. Ndio maana leo ukiwa unafanya, umeajiriwa, unafanya kazi kwa jina la nani? Lako simulizi au kwa jina la mwajiri?
La kampuni.
La kampuni, si ndio mwajiri wako?
Ndio.
Kwa Roho ya Mungu inapokuwa inakuja kuempower wanafunzi wa Yesu, haiji kwa jina lingine, inakuja kusimamia wajibu na kazi ya Kristo.
Okay. Okay.
Sasa ndio maana Roho wa nani? Lakini kifupi ni roho ya Mungu. Sasa mfano hata katika kule kitabu cha nafikiri Hesabu, nimesahau fungu lakini kuna maelezo nikayatoa.
Ndio. Okay.
Musa, Mungu akamwambia kusanya wazee 70.
Okay.
Alafu nitatoa roho iliyo sehemu yako na kuwapa hawa.
Okay.
Kwa hiyo wale wakapewa roho ya nani?
Ya Mungu.
Ya Musa.
Ya Musa.
Wakatabiri. Sasa kifupi, je, ile roho ambayo iligawanywa kutoka kwa Musa ikaenda kwa wale wazee 70 ni roho ya Musa?
Ya Mungu mwenyewe.
Lakini ni kwa jina la nani?
La Musa.
Kwa jina la Musa.
Okay.
Sasa kumbuka Musa alikuwa ni mtumishi na Yesu ni mwana katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Sababu Yesu na Musa wote walitumika katika nyumba moja.
Okay.
Maana Musa alinena habari za nani? Za Yesu.
Yesu.
Ukisoma ile sura ya 5 kitabu cha Yohana mstari wa 46 na 47. Sawa?
Okay.
Sasa
Hiyo tuliotoka ilikuwa inaitwa ni Hesabu 11:16 ambayo anasema, kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe unawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na viongozi juu yao, ukawalete katika hema ya kukutania, wasimamie huko pamoja nawe. Nami nitashuka niseme nao huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao.
Hiyo ni ngapi umesoma?
Hii nimeenda 17.
Hesabu.
Hesabu 11, 16, 17.
Nilikuwa sahihi tu kwamba kitabu hizo haya maelezo yako kwenye Hesabu.
Ndio.
Kwa Hesabu 11 17.
Mstari wa 16, 17.
Kwa ile roho ya Musa ikagawanywa kwa nani? Wazee 70.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa je, ni roho ya Musa kama roho ya Musa?
Hapana.
Lakini imebeba jina la nani?
La Musa.
La Musa. Sikia vizuri hapa. Hebu soma Waebrania 3:5.
Waebrania 3 mstari wa 5 anasema hivi, na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi, awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye.
Endelea na andiko.
Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya tumaini letu mpaka mwisho.
Asante. Musa alikuwa ni mtumishi katika nyumba ya nani?
Ya Bwana.
Na akiyanena yaja.
Yajayo.
Kwa maana pale roho ya Musa ikagawanywa. Na maana kuna maagano haya. Agano la Musa na agano la Kristo. Sawa sawa?
Ndio.
Agano la Musa na agano la nani? La Kristo.
La Kristo.
Agano la Sinai na agano la msalaba pale Golgotha.
Okay.
Kwa agano la Sinai, Mungu kwa njia ya Musa aliwaongoza wana wa Israeli mpaka kwa Kristo. Maana Musa ni kiongozi kuwaleta kwa Kristo. Sawa sawa?
Okay.
Kwa ile roho ya Musa haikuwa si kama ni Musa. Maana Musa alikufa.
Okay.
Lakini Yesu ni mwana katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Kwa Yesu ni zaidi ya nani? Ya Musa. Sasa kwa Mungu alimpa mwanawe roho. Sawa sawa?
Ndio.
Na mwanae sasa, na Mungu pia anagawanya magawanyo ya roho juu ya mwanae na kutupa sisi. Hebu soma andiko hili.
Ndio.
Sura ya 14 mstari wa 26 ya Yohana.
Yohana 14:26 anasema hivi, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Asante. Kwa hiyo maana huyu baba anamtuma roho kwa jina gani?
La mwanae.
La mwanae. Si kwamba roho anaitwa Yesu kama vile Mwankemo anavyodanganya watu. Ila anakuja kwa jina.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Wewe ukija kwa jina langu ndio unaitwa Massawe.
Hapana. Ila anajua nimemtuma wewe na kama kitu umeniagiza anachukua kwa ajili yako.
Iko maana yake iko chini ya mamlaka.
Ndio.
Ukisoma 4:7 Matendo, jina linawakilisha mamlaka.
Okay.
Kwa anakuja kwa mamlaka ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Kwa ndio maana anaitwa roho wa nani? Wa Yesu. Ama roho wa nini? Wa Kristo.
Okay.
Lakini si kwamba automatically kwamba ni roho iliyotoka kwa nani?
Wa Kristo.
Kwa Kristo. Maandiko yanasema kwamba ni roho ya nani? Ya Mungu. Mungu ameitoa kwa njia ya Kristo, kama alivyowapa wale wazee 70 roho yake kwa njia ya nani? Ya Musa. Mungu anafanya kazi na watumishi wake.
Okay.
Imekaa vizuri hiyo?
Hii imekaa vizuri. Kwa uelewa zaidi hapa ni kwamba roho tunayepewa sio wa Yesu, ni wa Mungu, na ndio maana Yesu mwenyewe alisema atamwomba Mungu atupe msaidizi. Huyo msaidizi ndio Roho Mtakatifu.
Ndio, yani Yesu hawezi kumtoa Roho Mtakatifu pasipo idhini ya nani?
Okay. Ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Ndio hapa tunapinga ile fundisho la utatu kwamba Yesu na Mungu na baba yake ni iko, kwamba wanatoshana.
Okay.
Sasa kama mnatoshana, kwa nini muombe mwingine?
Okay.
Yaani wote kwenye na madaraka sawa.
Sawa. Sasa kuna andiko hili limeandikwa, sina kumbukumbu ni wapi, lakini inasema hivi, tunaona Roho ananena. Basi Roho anena waziwazi na makanisa. Ni roho gani huyo anayenena sasa? Kwa sababu tunajua kama kweli roho sio kitu ambacho ni entity kama ambavyo ipo Kristo na Mwenyezi Mungu, kwa nini yeye anene waziwazi na makanisa?
Ni Mungu anayenena.
Okay.
Ile ananena kwa njia nini? Ya Roho. Kwa mfano, hebu tusome andiko hili.
Ndio.
Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 10 na wa 11.
Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 10 na wa 11 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Tulia kidogo. Mungu ametufunulia sisi kwa nini?
Kwa Roho.
Kwa Roho. Kwa sababu Roho
Okay. Ngoja nirudie huu mstari. Hii ni Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 10.
Anasemaje?
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Tutaendelea na mstari unaofuata. Tulia kidogo.
Ndiyo.
Na tujenge msingi. Mungu anatufunulia kwa nini?
Kwa Roho.
Kwa Roho akinena ni Mungu amefanyaje?
Amenena.
Amenena. Sawa sawa.
Ndiyo.
Sasa soma andiko tujue hiyo roho inakuwaje.
Okay.
Endelea na andiko.
Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Tulia kidogo. Kuna maana hapo maandiko yanasema ni nani ajuae mambo ya mwanadamu ila roho yake iliyo ndani?
Ndiyo. Yake.
Na maana hapo mimi sijui unachokiwaza.
Ndiyo.
Lakini roho yake inafanyaje?
Inajua.
Inajua.
Ndiyo.
Ili nijue unachokiwaza, Mpaka roho yako ingie kwangu wewe, kwangu mimi.
Ndiyo. Kwako. Ndio.
Nitaanza kujua au jamaa anawaza nini.
Ndio.
Ingawa ule uwezo huo huna. Sawa sawa?
Ndio.
Sasa endelea na andiko.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Ehe. Umeona hiyo comparison? Wewe ni msomi.
Ndio.
Nafikiri ni msomi mzuri sana.
Ndio.
Umeona hiyo comparison eh?
Ndio.
Kwamba mwanadamu na Mungu sawa sawa. Amelinganishwa hapo.
Ndio.
Mwanadamu ana roho.
Ndio.
Kwamba hakuna mtu anayejua ya mwanadamu ila roho ya nani?
Ya mwanadamu mwenyewe.
Na hakuna mtu anayejua ya Mungu ila roho ya nani?
Mungu mwenyewe.
Sasa huyo roho ni Mungu mwingine.
Hapana.
Kama ni roho ni Mungu mwingine, basi roho yako pia ni mwanadamu.
Mwingine.
Inakuja hiyo.
Hapana.
Ehe, sasa kwa hiyo roho akinena ni Mungu amenena kwa njia ya roho.
Okay.
Sawa sawa. Lakini hakuna sehemu roho akatokea pa akaanza kuzungumza. Ananena kupitia mtu. Umeelewa vizuri eh?
Hapo nakuelewa.
Sasa ndio maana hapa, kwa sababu soma kwanza Luka 167. Luka 167.
Luka 1 mstari wa 67 anasema hivi: na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri akisema, atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli kwa
Ehe. Tosha hapo. Kwa huyu Zakaria akajazwa nini?
Roho.
Roho.
Ndio.
Kama roho inaweza ikajazwa ndani yako. Roho ni kiumbe.
Hapana, Roho Mtakatifu sio kiumbe.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Au ni kama Yesu alivyo.
Hapana.
Kwa roho inajazwa.
Ndio.
Kwa roho ikijazwa ndani yako ndo unanena. Hebu ndilo andiko.
67 anasema hivi: na Zakaria baba yake akajazwa Roho Mtakatifu akatabiri.
Ehe. Kumbe Roho Mtakatifu ili uweze Roho anasema kupitia mtu.
Okay.
Si kwamba anatokea hapa, sauti inakuja hapa ambaye alikuwa anatokea hivyo ni Yesu Kristo. Ndio alikuwa anatokea au malaika.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini ukisikia Roho ananena, ananena kupitia nani? Mtu. Au anaweza kaingia ndani ya malaika na akanena. Sawa sawa. Kwa na Zakaria akajazwa nini? Roho. Hapa nikupe, ukisikia manabii kwamba Roho Mungu akanena kwa roho wake, ina maana kuna nabii yuko pale.
Ndio.
Hebu soma Matendo 21:10.
Mstari wa 10 anasema, nami nikafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi Matendo 21 mstari wa 10.
Matendo 21. Wewe umesoma ipi wewe? Hujasoma hiyo.
Matendo 21 mstari wa 10 inasema, basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Yudea. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa.
Asante. Kasema Roho Mtakatifu atasema, amesema hivi.
Ndiyo.
Kasema kwa njia gani?
Maana amesema kwa njia ya huyo mtu Agabo.
Ehe. Kwa Roho Mtakatifu ameingia kwa ndo akanena.
Kwa Agabo.
Kwa hakuna mahali popote Roho alitokea kavukavu akasema. Never. Ukisikia Mungu akanena nasi kwa njia ya Roho wake, na maana amenena kwa njia ya watu, manabii.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Roho wa Mungu akaingia ndani ya nabii akanena habari za Mungu.
Ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Yule ambaye anaingia na roho ya Mungu ndio unena ya nani? Ya Mungu. Hilo andiko liko. Sawa sawa? Hata Yesu ili anene ilibidi Roho wa Mungu afanyeje? Ndio maana akasema haya ninayowaambia si yangu bali ni ya Baba aliyonipeleka.
Aingie alini.
Si ya Roho. Ni ya Baba aliyenipeleka. Wewe Baba anatenda kazi zake kwa njia yangu mimi, ndani yangu mimi.
Okay.
Kwa sikia Baba ndani yangu. Baba ndani yake ina maana ni kwa njia gani? Ya Roho Mtakatifu. Kwa Yesu alijazwa Roho wa Mungu.
Okay.
Kwa na sisi tunene ya Mungu, tufanye ya Mungu, lazima Roho ya Mungu ifanyaje?
Iwe ndani yake.
Iwe ndani yetu sisi.
Okay.
Simple and clear. Sasa kuna sasa leo shetani amekuja kuvuruga. Amemtengeneza Mungu mwingine, Mungu wa tatu.
Okay.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Alafu anasema hawa watatu wanatoshana. Wana umri mmoja. Yaani wewe na mtoto wako mna umri mmoja.
Okay.
Ni jambo, ni uasi mkubwa uje kutokea duniani. Ni fundisho ambalo ni confusion kubwa. Ndio maana hilo fundisho halijawahi kuelewekwa toka limeasisiwa mwaka wa 325. Ni ugomvi na vurugu mpaka leo. Mpaka leo tunaziakiwa kwamba Wakristo hatuna Mungu wa kweli.
Okay.
Kwa sababu ya fundisho la nini? La utatu. Huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Lakini kama tukisimama na Biblia, Biblia ina Mungu mmoja, Mwenyezi. Yaani kuna Mwenyezi Mungu aliye Baba. Alafu kuna mwana wa Mungu na kuna roho ya Mungu. Sawa sawa?
Sawa.
Ambayo ni roho yake mwenyewe.
Akiwa na mwanae. Kwa hiyo Mungu Baba na mwanae ndio wanaonekana katika Biblia kuanzia mwanzo mpaka nini? Ufunuo. Na Roho Mtakatifu ni roho yao.
Okay.
Sawa sawa eh? Ni roho yake. Sasa ndio maana leo tuko chini ya huduma ya mwana wa Mungu. Na Mungu amemtuma ametoa roho yake kwa jina la mwana, maana inaitwa roho ya mwana.
Okay.
Ya kusoma ile Wagalatia 4:6.
Kuna kitu sasa hapo kinanishangaza kuhusiana na huyu Roho Mtakatifu tuseme, ambaye Wakristo tunaweza tukasema tunaye. Wakristo wale ambao wanakuwa watakatifu tunaweza tukasema wanao. Kwa nini Mungu huyu sasa kwao anakuwa anajifunua tofauti? Unakuta Mkristo ambaye tunasema ni Mkristo mwenye roho anamwambia bwana kuna Mungu mwenye nafsi tatu. Tena kuna Mkristo mwingine anamwambia bwana Mungu ni mmoja tu, wengine hao wamekuja kama Yesu amekuja, roho naye roho ni wa kwake yeye mwenyewe Mungu. Maana yake tangu mwanzo huyo alikuwa naye tu. Hatuwezi tukasema naye alianza kama alivyoanza Yesu. Inawezekana hata huyo Roho Mtakatifu Mungu yeye yupo naye kabla hata Yesu hayupo. Anakuwa anatufunulia kwa utofauti tofauti. Hata watu ambao wanasema labda wametokewa na Yesu, wametokewa na Mungu, labda sijui wamefika mbinguni kwa Mungu, nao wanaelezea tofauti tofauti. Huyu atamuelezea Yesu alimuona yupo hivi, huyu atamuelezea Yesu yupo hivi. Kwa nini inakuwaga hivyo sasa? Ina maana huyo roho mmoja anakuwa anatuchanganya.
Ndio tuchanganye. Anayotuchanganya ni Ibilisi.
Okay.
Hebu soma andiko hili. Wakorinto wa pili 2:11.
Wakorinto wa pili 2 mstari wa 11 anasema hivi, shetani asije akapata kutushinda kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Asante. Tosha.
Okay.
Kwa shetani kwamba anataka kutushinda
Ndio, shetani asije akapata kutushinda.
Kwa sababu kuna fikra za shetani.
Ndio.
Fikra za nani? Za shetani.
Shetani.
Na shetani kazi yake ni moja tu, ni kutengeneza fikra za uongo ili watu wasipate injili.
Ndio. Okay.
Na shetani mungu wa dunia hii, ni ana roho zake, ana mafundisho yake.
Okay. Okay.
Sawa sawa. Hebu soma andiko hili kwanza. Hii umesoma hiyo Korinto wangapi?
Wa pili.
2:11.
Ndio.
Nasoma 4:4.
Wakorinto wa pili 4:4. Sawa, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, wasiione nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Aliye sura yake nini?
Mungu.
Mungu. Kwa maana Ibilisi ambaye ni mungu wa dunia hii amewapofusha watu macho yao wasione nuru ya injili.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Kwa injili inapokuwa inahubiriwa ya kweli haina confusion. Ukiona chochote ambacho kina confusion, machafuko, ujue si injili, ni injili nyingine.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Tutakuja hapo, soma Galatia 1:8 na 9.
Wagalatia 8:1.
1 Mstari wa 7.
Sawa. Mstari wa 7 anasema Wagalatia 1, wala si nyingine.
Hebu anza mstari wa 6.
Nashangaa kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
Injili namna?
Nyingine.
Endelea na andiko.
Wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo.
Endelea.
Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiria ninyi injili yeyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiria, na alaaniwe.
Umeona eh?
Ndiyo.
Hata malaika ametajwa hapo.
Okay.
Usome mstari wa 9.
Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiria ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea na alaaniwe.
Umeona eh?
Ndio.
Hata akiwa ni malaika.
Malaika.
Na leo kuna malaika, leo kuna watu wanasema wanatokea na malaika.
Ndio.
Lakini malaika ananena mengine.
Okay.
Kuna maana kuna injili nyingine ni ile ambayo mitume wa kuihubiri.
Okay.
Sasa mitume wa kuhubiri utatu, wala wa kufundisha habari za Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Kwa mtu akija akasema kuna Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho, ujue ana injili nyingi.
Nyingine.
Shetani amepofusha akili zake asione injili ya Kristo.
Okay.
Maana injili ya Kristo inaanza hivi, 1:1 Marko.
Marko 1 mstari wa kwanza anasema mwanzo wa injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mwanzo wa injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Kwa maana injili imefungamanishwa kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mtu anasema kuna Mungu mwana ambaye anatoshana na baba yake. Kuna maandiko kama hayo kwenye Biblia?
Hapana.
Huku mwana mwenyewe akasema kwamba baba ni mkuu kuliko nini?
Mimi
Mimi, kusema ile 14:28 kitabu kile cha Yohana. Kwa baba ni mkuu kuliko mimi. Na 10:29 anasema baba ni mkuu kuliko wote. Sasa wewe unaingiza maneno mengi, maana ni fumbo, maana sio nini, maana sio yani kona kona nyingi mpaka unafumba watu ujue fumbo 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 mfumbie mjinga.
ndio nilikuwa nakuja kwenye hilo swali kwamba ili uelewe Biblia unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Inakuwaje huyo Roho Mtakatifu anatuonyesha tofauti tofauti?
Ndio nimekujibu kwamba hapo Ukiona tofauti tofauti, ujue shetani ametia wazimu ndani ya fikra za wahubiri na wachungaji na maskofu kwa ajili ya maslahi yao.
Okay.
Lakini leo nikupe siri moja ndugu yangu. Injili ya kweli haipo kwa maskofu wakubwa.
Okay.
Injili ya kweli ipo kwenye madhehebu makubwa. Injili ya kweli ipo kwa watu wachache na wanyenyekevu.
Okay.
Kipindi cha Yesu alikuta taifa zima la Israeli limepofushwa macho na viongozi wa dini wamepagawa. Ndio maana akaita nyinyi baba yenu ni Ibilisi, ile 8:44.
Ndio.
Sababu na injili ilikuwa kwa Yesu ambaye alikuwa ni seremala. Injili ilikuwa kwa Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni mtu ambaye anakaa porini tu, anavaa mavazi ya singa, ni mtu ambaye hakubariki. Wanafunzi injili, Mungu akaweka injili kwa wavuvi kina Petro na Yakobo na Yohana, watu ambao walikuwa hakubariki wala hawana heshima ulimwenguni katika ulimwengu ule. Sasa leo watu wanafikiri kwamba injili ipo kwenye wale makasisi, maskofu wamevaa msalaba paka unaning'inia chini. Zamani kwa wanavaa kule Tizi City kifundo kirefu cha kamba kinaburuza chini ili ionekane kwamba sisi ni wasomi wa dini. Na leo wanavaa misalaba makubwa, macheni ya msalaba, wanaheshima serikalini, lakini sikia wanachokifundisha. Ukiuliza habari za Mungu ni nani? Huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, mara huyu ni Yesu ndo Mungu huyo huyo, mara sijui. Yaani wamechanganyikiwa. Lakini Yesu mwenyewe alifundisha mafundisho simple kwamba Yesu, kwamba yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Sawa sawa?
Sawa.
Akauliza wanafunzi wake, watu ni mimi ni nani? Wakamjibu. Akasema, je, nyinyi mnanena kuwa ni nani? Katika ile Mathayo 16 mstari wa 16. Sema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Okay.
Na Yesu akamwambia, huo Petro, huo si ufunuo wenu Petro. Ni ufunuo wa baba yangu aliye wapi? Mbinguni. Sasa ule ufunuo wa baba yake aliye mbinguni, viongozi wa dini hawataki kuusikia. Wanakasirika. Leo ukienda ukafundisha tu kwamba Yesu ni Kristo, ni mwana wa Mungu aliye hai, wanakasirika. Kwa mfano, kuna kanisa moja hivi nilikuwa nafundisha. Nikasema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai.
Wa Mungu.
Huwezi amini rafiki zangu, wale watu walipata uchungu, walipata ghadhabu, wakasema mimi naafifisha uungu wa nani?
Wa Yesu.
Sasa nikamwambia kama mimi naafifisha uungu wa Yesu, mnanihukumu mimi, anzeni kumhukumu Yesu aliyesema mimi ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Mhukumu yeye au mhukumu Mungu aliyesema Yesu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye.
Unajua katika hilo anasema hivi, kwa mfano hata pepo wachafu walipomwona Yesu walikuwa wanalia wakisema kwamba wakisema wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akawa anazuia kwamba wasimdhihirishe. Labda Yesu alikuwa anataka hayo mafumbo mafumbo kwa sababu alikuwa anaogopa wasimdhihirishe. Kwamba labda Mungu alikuwa anaogopa watu wasijue kwamba yeye ni Mungu.
Ni naongelea Marko 3:11. Sasa mapepo walimjua.
Ndio.
Sawa? Sema tunakujua huu nani?
Ndio.
Sababu mapepo walikuwa ni malaika wale waasi.
Ndio. Okay.
Kwa walimtambua Yesu toka zamani. Sababu mapepo waliumbwa kabla yetu sisi.
Ndio.
Kwa walimjua Yesu ni nani.
Ndio.
Lakini Yesu hakutaka kudhihirishwa na mapepo.
Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Wala kutaka heshima kwa mapepo kama leo wachungaji wa leo, eti mtu anatangaza miujiza na watu wamepagawa na mashetani, analipa shetani maiki. Shetani analipa maiki ndio linaongea linamsifia mchungaji. Kwa Yesu hakutaka sifa kutoka kwa mashetani. Wao umecheka kabisa, imeingia vizuri. Au mchungaji wako anafanya hayo?
Hapana, siku hizi hafanyi.
Afu siku afanya. Lakini Yesu hakutaka kudhihirishwa na wanadamu. Yesu anataka heshima yake idhihirishwe na Mungu na wanafunzi wake.
Okay.
Ndiyo, ndio maana wakamtangaza. Hebu sikia hii andiko 9:20 Matendo.
Matendo 9:20.
Wanafunzi wake walimzidishaje?
Sawa. Mstari wa 20 anasema mara akamuhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hiyo ndio injili ya nani?
Yesu.
Ya Yesu. Kwamba injili ya Yesu Kristo mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa wanafunzi wake walimhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini leo katika masinagogi ya leo, makanisa ya leo, injili kwamba Yesu ni mwana wa Mungu imekataliwa. Na ndio injili ambayo inaokoa. Ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 20 na mstari wa 31 kwamba hizi zimeandikwa ili mpate kuamini kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini hivyo muwe na uzima wa milele. Kwa injili yenye uzima imekataliwa. Leo bado watu kuingizwa katika imani kwa njia ya kumwamini Yesu kuwa ni mwana wa Mungu, wanaingizwa katika imani kwa kukiri utatu.
Ndio.
Sasa niambie, huo utatu uko kwenye Biblia?
Hapana.
Tena inakuwa unaapishwa. Kuna kanisa ambalo nimetoka mimi, unaapishwa kwa utatu. Je, unaamini kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Unaosha mkono wa kulia, ndio naamini.
Naamini.
Unafunga kiapo kabisa, ukivunja hapo unafuta ushirika. Sawa sawa? Lakini maandiko yanasema watu walibatizwa kwa kukiri Yesu ni mwana wa Mungu. Na ukishakiri Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, na maana kuna Mungu.
Maana umemkiri na Mungu. Yaani ukimkiri Yesu ni mwana wa Mungu, umetambua ulimwengu huu una Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyotumwa, na huo ndio uzima wa milele.
Okay.
Ndio maana yake.
Sawa, sasa tuendelee. Nataka turudi kwenye huyu Yohana ambaye alikuwa anaongelea sana kuhusiana na roho. Tunaona kuna kitu kinaitwa roho wa kweli na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Alafu wenzetu Waislamu wanakuja wanasimama wanatuambia kwamba roho wa kweli ni Mtume Muhammad, na huyo ni tofauti na Roho Mtakatifu kwa sababu manabii waliitwa roho wa kweli hata katika Agano la Kale.
Kwanza umeridhika na majibu ndio kupa ya upande wa Kristo.
Huko nimalizika.
Wewe umehamia kwa upande wa Uislamu.
Ndio. Au kama kuna vitu vya kumalizia tumalizie. Kama naona bado kuna vitu labda.
Okay, nafikiri hii itakuwa imeshaeleweka vizuri.
Eleweka mmoja,
Kwamba tuna Mungu huyu tuna Bwana mmoja, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na tuna roho huyu ambao ni roho ya Mungu na roho wa Kristo.
mmoja mwenyewe
Hata ugomvi wa kanisa la Orthodox na kanisa la Katoliki kama tu wajui.
Ndio. Ndio.
Kanisa la Orthodox ambalo liko Urusi na iko Ukraine na nchi za Ulaya Mashariki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ugomvi wao na kanisa Katoliki upo kwenye hoja ya Roho Mtakatifu.
Okay.
Wakatoliki wana theolojia moja inaitwa Firok, kwamba Roho Mtakatifu anatoka kwa Baba, pia anatoka kwa nani?
Ndio.
Kwa Mwana.
Okay.
Wanajenga hoja gani? Sema Baba na Mwana ni Mungu yule yule. Kwa hiyo Roho anatoka kwa wote, ili Roho naye awe Mungu yule yule.
Okay.
Sasa wa Orthodox wakakataa. Wakasema no, ilikuwa ni mtaguso wa nafikiri wa Florence nafikiri kama sijakosea.
Okay.
Wakapishana na Wakatoliki. Ndio wakatokea ni mpasuko mwaka 1050.
Okay.
Wa Orthodox wakasema Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu, inatoka kwa Baba, si kwa Mwana, kama nilivyofundisha.
Okay.
Kaka, nje nikuambie ndugu Simulizi, Wakristo hawajui. Mimi namshukuru Mungu nasoma historia.
Okay.
Ilipigwa beto. Huo ugomvi hujaisha mpaka leo.
Okay.
Ukisikia leo NATO wanaivamia Russia, ni issue ya theolojia.
Ndio. Okay.
Ugomvi wa NATO na Russia si siasa, ndani kuna dini. Ukatoliki na Orthodox unapigana kwa sababu wamepishana kwenye issue ya utatu.
Okay.
Sasa wao wanaamini hivi kiroho, wao wanaamini kingine. Na huu ugomvi huu ulishapigwa na ukisikia vita vya msalaba.
Ndio.
Havikupigana Wakatoliki na Waislamu tu. Vita vya msalaba pia vilishambulia kanisa la Orthodox.
Okay.
Sasa mwaka 1331 kanisa la Orthodox lilivamiwa na Wakatoliki, likatawaliwa kwa miaka 70, wakawafanyia ziaka kubwa mpaka wakachukua wa malaya.
Okay.
Wakaenda wakalala kwenye madhabahu ya askofu mkuu wa Orthodox.
Okay.
Na wakapandisha na punda kuzalilisha, kwa sababu wale walimkataa papa na kusema papa ni antichrist na ana mafundisho ya ajabu.
Okay.
Kwa hiyo ugomvi mpaka leo haujaisha. Ukisema na pia asili ya vita ya pili ya dunia na ya kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Leo tunazungumza tena Wayahudi kwamba waliuawa milioni 6.
Ndiyo.
Rafiki yangu wa Orthodox waliuawa mamilioni zaidi, wale asilimia ya watu kubwa waliokufa ni Orthodox.
Ndiyo. Okay.
Mwaka 1945 vita vya pili vya dunia, kwenye 43 44 Hitler alizamini pale Serbia pale.
Ndio.
Ukisikia Croatia na Serbia waliopigana wakajitenga. Wa Serbia ni wa Orthodox na wa Croatia ni wa Katoliki.
Okay.
Kwa hiyo wakawalazimisha kubatizwa kuwa Wakatoliki. Ukikataa unapigwa upanga. Na makasisi na masista walikuwa wanasimamia zoezi hilo. Kwa siku moja walichinja waumini 10,000 wa Orthodox. Kwa sababu wamepishana kwenye issue nini? Ya utatu. Kwenye issue ya utatu ni serious, si tu issue ya utatu pia na theolojia zingine ndani yake. Kwa hiyo ugomvi wa Orthodox na kanisa Katoliki na Urusi na Europe una siri za kidini. Ndio maana kusema nenda kasome historia au siri ya tatu za Fatima.
Okay.
Bikira Maria alitokea mwaka 1917 pale Portugal.
Ndio.
Nenda kaangalie zile siri ya pili ni nini? Siri ya pili ni kuitiisha Urusi.
Okay.
Kwa hiyo Maria anawatokea wale watu watatu, anamwambia akamwambia Baba Mtakatifu Papa, Urusi itiishwe, isipotiishwa italeta madhara duniani. Sababu Urusi ilimkataa Papa. Ilikataa
Wale watoto watatu wanasemaga Yasinta na nani na nani, wale ambao wanasema tusali rozari.
Ndio. Sasa walipewa siri ngapi? Tatu za Fatima.
Okay.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Sasa nataka siku moja hiyo issue tu tuiongelee. Watu wanafikiri hizi vita za duniani ni nini? Hata ugomvi wa Yerusalemu pale.
Ndio.
Siri ni moja tu. Europe wanaitaka Jerusalem.
Okay.
Kuifanya kuwa makao makuu ya kanisa la Roma.
Lakini Rome inakuja kwa kivuli cha New World Order. Kwa kivuli cha Umoja wa Mataifa. Kwa hizi ni porojo tu, porojo tu, porojo tu zinafanyika pale ili kutiisha. Hata Wayahudi pia wapo wanadanganyika pia nyuma ya pazia. Sasa tusiende huko mbali. Kuna huu mgogoro wa issue ya mafundisho, rafiki yangu, ambaye anapiga kelele hapa, unanioji, ni issue serious. Dunia hii, vita vya dunia hivi si vya kisiasa, ni vita vya mafundisho, ni vita vya kidini. Sasa tuje hapa katika hoja ya roho kwa upande wa Uislamu.